Uondokaji wa kocha Gamondi klabuni Young Africans kumewaumiza na kuonyesha wachezaji wengine kuweza kukasirishwa na kitendo hiki. E bwana, kocha Gamondi ni miongoni mwa walimu ambao walikuwa wakiitrain timu ya Young Africans ndani ya muda fulani, lakini pia tuliona makubwa na mafanikio makubwa ambayo ameweza kuifanya timu ya Young Africans kuweza kuyapata ndani ya kipindi kifupi ambacho yeye ameshikilia na kuiongoza timu ya Young Africans. Makubwa aliyofanya mwalimu Gamondi klabuni Young Africans yataendelea kukumbukwa na mazuri yake yataendelea kubaki, kwani siku zote historia huwaga zina desturi ya kubaki na kujitengenezea mambo makubwa na rekodi za utofauti. Miongoni mwa sehemu ambazo Gamondi atazitumia kama CV zake kuweza kuthibitisha ukubwa wake basi ni klabu ya Young Africans kwa makubwa ambayo ameweza kuyafanya, kikombe ambacho ameweza kukichukua, lakini pile hata via mambo ambayo aliweza kuyafanya makubwa, baadhi ya wachezaji wameumizwa. Stephane Aziz Ki ameonekana kama kutoa lawama hivi, kutopendezwa kwa kitendo cha mwalimu Gamondi kuweza kuwaacha klabuni hapo Young Africans. Sababu zimetajwa na kuelezwa kwamba Aziz Ki ameweza kufanikiwa zaidi kipindi ambacho yuko na mwalimu Gamondi, na kwa kuwa zile tetesi zilizokuwa zikisema kwamba Ki Aziz ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa wakiwa favored na kupendwa zaidi na kocha Gamondi, hapa huenda tukapata kweli majibu yake, kwa sababu watu walikuwa wakilalamika na kusema kwamba Gamondi miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa akiwakubali basi ni Stephane Aziz Ki, huwezi kumuondoa kwenye listi yake hiyo. Na yote haya yalikuwa akizungumzwa na mashabiki mara baada ya kuona hata Aziz Ki ikitokea kuna mchezo hafanyi vizuri uwanjani, huwa anavumiliwa, kutolewa kwake ni dakika za mwishoni kabisa, zikibaki hata dakika 10 hivi ama dakika 5 ndo ambapo Azizi huwa anatoka. Na yote ilikuwa ni miongoni mwa wale wachezaji ambao Gamondi anawapenda na kuwakubali mno, na huenda angebaki naye angemfikisha kwenye kikosi na kiwango kikubwa sana mchezaji wake Stephane Aziz Ki. Lakini yote kwa yote tuseme Gamondi na Yanga sasa hivi kwisha kazi, kila mmoja na mambo yake, na kocha mpya ametimu. Basi tuone mambo ambayo atakayoyafanya kwa mashabiki wa Yanga, watapata furaha ama karaha itaendelea kujiri hapo. Mimi niseme yote hayo ni mipango ya baadaye, tusubiri kuona nini kitachoendelea.